Wow. So daktari amefanya kazi nzuri sana. Ah, my goodness. Mpaka hata hizo barua nilikuwa napewa za tenda zote ziko hapa. Wow, nice. Raha nilionayo leo ni Mungu akubariki wewe na ambariki daktari.
Ukiwa na kesi si lazima uende polisi, unakunja tengeneza.
Sisi kama housewife tunapatanga umeserve mtu even for years. Sasa sikuwa nataka kurudisha hizo document cause nimekuwa na John for 12 good years. Singe imagine ati yeye namrudishia vitu zote, mimi nibaki bila chochote. The other thing, mi ni mama watoto wake, nilikuwa nataka aniachie hizo vitu at least. Juu mi ni mama watoto wake cause nimeona wanawake wengi ikifika ni kuachana na bwana zao, mtu ana back zero na mlianza na mtu zero, umeinvestigate, umeishi maisha poa, ikifikia ni kuachana wewe unabaki with nothing, na hakuna kitu ya uchungu kama hiyo, Oscar, na umewaste hizo miaka zote ukiwa na huyo mtu, lakini siku ya kuachana anakuacha with nothing, you have to start from zero.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babako.
Ivy amekuja hapa, kuna documents amezileta. Alikuwa ameenda hata kasahau simu, but imebidi tukamuitaita hapa haraka, tukampea simu zake na nguo zake, akaenda home. Tumengoja for like 2 hours but finally amefika hapa. Na daktari, nashukuru sana for your patience. Umengoja hadi hizi documents. Ivy ameendea mali ameendea na amerudi.
Ni mzuri, ni mzuri, amerudi. Ndiyo kazi yangu umeona zimefika. Sasa yeye apenjwa ni mali yake.
So Ivy, umefika home, umeenda, umerudi salama, si ndio?
Narudi salama.
So hizi ndio documents zote ziko associated na John, eh?
Ndio hizi zote.
So nini ziko hapo ndani ya Ivy?
Kuna good conduct za John, kuna birth certificate za watoto, ma title deed and kadhalika. Documents zote za John zenye ziko associated naye ziko hapa.
So ulikuwa umechukua hadi personal documents zake hadi academic?
Yeah, nilikuwa nimechukua.
Sasa sababu ilikuwa gani pia ikuchukua hizo? Title deed tunaelewa, but hizo academic certificates zilikuwa za nini? Zitakusaidia aje, my dear?
Zingenisaidia but zilikuwa for keep. Cause nilijua nikiwa nazo atanitafuta one day one time.
Oh. So uko interested naye lakini unataka kutafute. So maybe unaweza pia daktari, utampa daktari aziguze and then daktari ata hand over to John. Ndio in case kuna any sort of devil ama uchawi iko hapo, itapitia through daktari na daktari ata nini nazo. Daktari, ndio hii sasa inatoka kwa mkono yake ikikuja kwako. Imetoka kwa mkono ya Ivy ikikuja kwako. Sijui kama kuna nini ushirikina ama ushetani wowote hapo.
Ngoja niondoe, ngoja niondoe. Maisha yako John ilikuwa imefungwa sana sana.
Na sometimes kuonesha hizi document na kuanga tricky for privacy, juu ya privacy purposes. Ndio maana mi huanga sitaki nionyeshe documents za mtu in public.
Document ni mingi. Kwani John ni mali ni mingi anje. Ni mingi sana. Aya. Sasa. Unaonekana kila kitu.
Rada bro, una smile tena na ulikuwa umejam.
Finally, finally, finally. Nimehangaika sana. Hizi documents msichana alikuja akaweka kiburi. Nashukuru daktari. Daktari, asante sana kwa kufanya kazi nzuri. Na daktari, ulisema unakunywa soda gani?
Mimi napenda Fanta. Fanta hii Fanta orange. Hii Fanta.
Unajua daktari akisema ati ni soda usidhani soda hiyo. Hiyo ni hela nyingi sana yenye John anampea.
Naelewa. So hiyo Fanta orange tutashughulikia baada ya hapa. Manake saizi nimepata mali yangu mikononi mwangu saizi. Mwanamke alikuwa amebeba mpaka birth certificate za watoto.
Hadi birth notification.
Mpaka good conduct. Sasa mimi saizi ilivyokuwa imekaa kupata kazi ilikuwa ni ngumu.
Kwa hivyo saizi daktari, kazi ambayo umeifanya, Mungu tu najua nitakulipa, lakini Mungu atakulipa zaidi. Manake si rahisi. Si rahisi nimezipata documents zangu. Cha kwanza hata ni peruse.
Unaweza ziperuse privately tu one by one, pole pole tu.
Peruse zote. Wow. Mpaka ile affidavit. Imerudishwa. Yani huyu daktari.
Try as much msizionyeshe. Unajua ni these are private documents.
Yeah. So daktari amefanya kazi nzuri sana. Ah, my goodness. Naona.
Hey, mambo iko sawa.
Ndio hii. Unakumbuka ile nikigraduate? Unaona hii document ndio hii.
Sasa hizi zote alikuwa anaweka za nini?
Amechukua zote, hata ndo nashangaa. Lakini Mungu naye, Mungu halali.
Asante.
Hivi shika angalia hizi tatu uone ziko aje. Hizi pa sana sana. Mpaka hizo, unajua Bwana Oscar, nilikuwa nimeprint hata my KRA, hizo nini zote, hizo nini zote nilikuwa na file, alichukua zote.
Your tax returns zako?
Yes, hizo returns zote. Sasa hizi ndio hizi. Mpaka hata hizo barua nilikuwa napewa za tenda zote ziko hapa. Wow, nice. Nice. Yaani Bwana Oscar, raha nilionayo leo, sijui nitaanzaje kuexplain. Ni Mungu akubariki wewe na mbariki daktari.
Nashukuru.
Hey, siwezi nikaeleza. Siwezi nikaeleza, najua hata mzae hapa, mzae hata achaongee, manake I lack words. I lack words to explain the joy ambayo niko nayo. Yes. So labda mzae, acha mzae abonge. Because yeye ameng'ang'ana sana, amenishikilia kutoka mwanzo. Nakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa magumu mpaka natukanwa mimi, lakini Mungu ni Mungu. Chazidi kuitwa Mungu siku zote. Kwa hivyo acha tu baba aongee. Huyu baba nimemhangaisha licha na kwamba sikumwambia mambo yakianza, lakini hapo mbele mbele amekuja akanishikilia kama baba, na acha aongee tu.
Yes, Bwana Oscario. Kilichoko hapa ni kwamba ni furaha tele. Sababu tumefurahia hadi kuna documents zingine hapa sikuwa natarajia kama zingeweza kurudi. Kama hizi birth certificates za watoto. Sasa hizi unajua watoto wako na nyanya yao huko. Vile unaona tukizunguka na kijana, hata mama alikuwa anauliza mama John sasa ambaye ni mke wangu, nyanya watoto sasa. Alikuwa na tukutuku ya kwamba hawa watoto nawalea, sina document zao. Hata kuwapeleka hosi unajua ilikuwa ni shida. So unajua siku hizi vile tumeingia kwa system, lazima kuna zile vitu za watoto unaonyeshana ndio wanaweza kupata hata ile matibabu nini nini. Sasa nimefurahia sana kuona kama hizi births, hata nyanya yake akiziona akisikia zimerudishwa atafurahia sana.
Daktari, tunashukuru sana kwa kazi mzuri. Umeshughulikia wengi, umeshughulikia John na wengineo na umewafanyia kazi kabisa.
Ukiwa na kesi si lazima uende polisi. Unakunja, tengeneza. Ndio, ndio. John, umeona matokeo.
Nimeona daktari.
Ongea na polisi ungekuwa wapi sasa hivi?
Yaani daktari, wewe ni zaidi ya polisi.
Wasikari sasa nasema si lazima polisi wako na kazi mingi tayari. Mimi sitaenda kwa koti, sitauliza mkubwa, mimi nafanya tu. Hata unaweza uliza Ivy ameona nini? Wow.
Sasa Ivy, kuna venye ulikuwa umekataa kurudisha mali ya John na sikuwa elewa kwa nini ulikataa kurudisha. Sababu wenye ulikataa kurudisha mali ya John ilikuwa ni gani? Sababu unajua si mali yako, ni mali ya wenyewe, na ushajiondoa kwa hiyo ndoa, umesema humtaki. Mbona ulikuwa unakwamilia mali yake?
Najua pia nataka pia nikuelewe na watu wakuelewe huko nje, unaelewa? Ndio isikuwe ni kama tunakujaja ama nini. Kila mtu ako na reason zake za kufanya vitu, unanielewa? So sababu ilikuwa gani?
Sababu ya kutorudisha ni as sisi kama housewife tunapatanga umeserve mtu even for years, mnakuja mnaachana, wewe unabaki hauna chochote. Kama mlipatana hana chochote, umeinvestigate mpaka huyu mtu ukamake sure amejisimamisha. Wakati kutengana kunafikia, unapata wewe kama wife unabaki hauna chochote. Sasa sikuwa nataka kurudisha hizo document cause nimekuwa na John for 12 good years. Singe imagine ati yeye namrudishia vitu zote, mimi nibaki bila chochote. The other thing, mi ni mama watoto wake, nilikuwa nataka niachie hizo vitu at least. Juu mi ni mama watoto wake, cause nimeona wanawake wengi ikifika ni kuachana na bwana zao, mtu anabaki zero na mlianza na mtu zero, umeinvestigate, umeishi maisha poa, ikifikia ni kuachana wewe unabaki with nothing, na hakuna kitu ya uchungu kama hiyo, Oscar, na umewaste hizo miaka zote ukiwa na huyo mtu, lakini siku ya kuachana anakuacha with nothing, you have to start from zero. Ndio maana sikuwa nataka kuzirudisha.
So unasema ma single mothers wengi ama ma housewife per se wanaumia.
Wanaumia, wanaumia, wanaumia juu wanaachwa bila chochote kabisa, yani hauna chochote cha kuanza maisha, ni wewe na Mungu wako.
So juu unapata maybe let's say ukianza life mlianza pamoja, ukamsaidia kuinvest, ukamsaidia kuinuka kwa life, alafu kenye unamaanisha ni unaweza kuwa mmekaa naye for all those years, amke siku moja aamue hakutaki na akuache bure kabisa despite all the sacrifices zenye ulifanyia.
Yeah, wanaume huku nje wanafanya hivyo and that is unfair, that is not fair at all, si fair. Especially kama mmeanza na mtu from zero, mkasaidiana mpaka mkainuka, achia hata huyo mtu kitu, but sahii naona mkiachana na mtu wewe unabaki bila chochote kabisa, Oscar, mpaka kuanza maisha ni vigumu.
But in this case wewe ndio ulikuwa umeacha John.
Mi ndo nilimwacha, si aliniacha.
Yes, I so kama wewe ndio ulimwacha bado una prefer ukuwe na ubaki na mali zake?
Yeah, cause mi ni mama watoto wake, of course nimemzalia watoto wawili na nimekaa naye for 12 good years. Hizo ni purpose za kufanya ni akuwe kuna kitu ananiachia pia mimi.
I think yeah.
Hiyo naona ni reasoning ya primary school. Mimi ndio niliachwa na sikumwacha. Wajua ingekuwa nimemwacha, ningekuwa na ile huruma kidogo. Lakini aliniacha. Na sio hilo tu. Huyu mwanamke nikimuoa, napenda nimuulize swali. Ivy, nikikuoa nilikuwa zero?
Hakuwa that much zero, but kuna pia mi mahali nimejishikilia juu wanaume wengi wenye unaona wako na baby, ikifikia mahali mtu ameinvest mpaka amejiinua, hata kama mimi sita chip in financially, kuna zile advice nampatia kama bibi yake. Unapata zingine zina work, zinamsaidia kwa project and investigate nini kuinvest investment.
Investment.
Yeah. Hata kama siku chip in financially, at least nilimpatia nini advice za kumsaidia hata kibiashara. Si lazima upe mtu pesa ama upe partner wako pesa, but kuna ile mnakaa nakwambia, "Babe, I want to do this and this." Unamwambia usipite na njia, pita na hii hii, naona tukipita hivi tutatokea mahali pazuri. Si lazima usupport mtu na pesa.
Sasa Oscar, mimi cha maana, daktari amesaidia nikapata documents zangu, na napenda mimi sitaki niende kuleta vurugu kwa that property of mine, eh? Naelewa mamake anaishi pale, na mimi nataka amfikishie mamake ripoti. Ana siku 2 peke yake.
Za kutoka hapo.
Siku 2 ya vacate, sitaki kujua ataenda wapi. Nilisikia wanasema sijui nitende wema niende zangu. Mimi saizi sitaki kutenda huo wema. Nilitenda wema nikatendwa. Kwa hivyo saizi mimi na baba hapa tumeamua we are taking that property with immediate effect. But sababu sisi ni watu wenye roho nzuri kidogo, tuna roho nzuri, mwachia mama yake siku 2 tu. Siku 2 ya pack anything, kila kitu yenye analiona alikuja nayo hapo pack aende.
Kabisa kabisa.
Kabisa, sitaki kumuona na sitaki kumsikia. Huyu namsikia akisema sijui tulizaa watoto na yeye. Tulizaa watoto lakini hao watoto alishawakana. Aliwakana Mimi saizi niko very good, niko very better, naendelea vizuri.
Very single, yeah?
Very single and not ready to mingle. Wacha saizi nilee tu, ni focus na kulea huyu Gavin na Eliana. Lakini mimi sasa kujua baada ya hapa nini, alisema bwanake ana pesa. Kwa hivyo mimi nilifanya juu chini nikawapatia hiyo property. Sasa wacha bwana Peter achukulie, wacha take over. Though chuma chake kimotoni.
Na kuna kitu Ivy amesema hapa, amesema kwamba I know we ni intellectual sana na uliniambia pia somehow pia una agree na some of the feminist movement pia kidogo. Ivy amesema housewife wanapitia sana, ati bwana anaweza amka siku moja akuache na akuache zero. Na una agree na hiyo opinion yake? Hiyo ndio reason alikuwa amekatalia mali yako, sababu anaona alisacrifice kwa ndoa yenyu sana for those 12 years kuku uplift. Na anasema is not how is passing through the same problem. Anasema ni wanawake wengi hapa, housewife wengi wanapitia hapo juu ati bwana anaweza amka aamue "Pff, sikutaki," na ni hivyo akuache zero. Do you agree with her, John, ama uko na different perspective, eh?
Kweli bwana Oscar, kwa siku zote sijakuwa nikiagree na yeye, lakini kwa hili nita agree na yeye, na nita agree na yeye with a very strong argument and reasoning. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda na waheshimu wanawake, lakini hers is different. Yake aliamka tu out of nowhere akaamua kwenda. Hiyo hata akiamua kwenda kwa nini gani, kwa organization gani, sioni kama atasaidika. Kwa nini? Yeye ndiye aliyeniwacha. Alafu kingine aliniwacha sababu nilikuwa nimekuwa fukara. Na mimi sioni kwamba hata hizi organization akienda watajustify kwamba yeye kwenda kwake kulikuwa ni halali. Aliniacha niko fukara. Na kama niliachwa nikiwa fukara na nilikuwa nimewapatia shamba, nimejenga nyumba, mbona nisichukue hizo nirudi at least nirudi kuwa nilivyokuwa mwanzoni. Kwa hivyo mimi kuagree na yeye na agree, lakini yeye nimekwambia hiyo reasoning yake ako nayo sana sana nimejudge kama ya primary. Yeye aliondoka. Hakusema hata kwa nini aliondoka. Alienda akafunga hata ndoa na mtu mwingine. Kwa hivyo nimeagree na yeye kwa hiyo. Lakini kwake sikumuacha. Aliniwacha. Now that is where the point of argument comes in.
Na sijui Peter anajua kenye umepitia leo ama ajui?
Kitu ingine ningependa kukuambia,
Mimi ama John?
sijui nitakwambia wewe upase information ama nitamwambia John, but akae akijua sijarudisha hizo document kwa uzuri, nimezirudisha shingo upande. Mwenye amefanya nirudishe hizo document ni daktari. Juu chenye amenifanyia sijaiona kitu kama hiyo tena.
Haujai tangu uzaliwe hujaiona nguvu kama hiyo?
Sijaiona nguvu kama hiyo, na hiyo nguvu ndio imenifanya nirudishe hizo document. Nimezirudisha tu shingo upande. So ashukuru daktari sana juu ya vitu zenye daktari amenifanyia mpaka hadi nasikia nimekuwa mwenda wazimu. Sijai experience kitu kama hiyo, huwa tu naona tu kwa TV na watu wengine, so ni kitu sija experience. So asijitie kiburi sana ati nimerudisha kwa roho safi. Ni daktari amefanya nirudishe hizo document. Na lingine lenye Peter hajui chochote, sijamwambia, sijampigia simu, hajui hata niko wapi sahi.
Hebu mpigie tu, maybe tunaweza sikia kitu atasema. Ama daktari nimekosea?
Ni sawa, ni sawa, iko sawa, mimi nawasikiliza. Mimi sina mambo mengi, kazi yangu imemalizika. Naongojea mnirelease.
Na kuna kitu ingine unaweza penda kuongezea Ivy akipigia bwanake hapa?
Wewe ukikosea mtu hata kama uko Russia, ni Russia,
Urusi.
Urusi, nitakufikia. Sawa sawa? Hata kama uko wapi.
Antarctica huko ndani kwa snow.
Uko sipanjui, lakini uko nitakufikia. Kwa mfano, usifanyie mtu makosa kwa sababu uko mbali, usione tutakufikia, mimi nitakufikia. Sawa, hata huyo akienda huyo bidhaa atakaa ako wapi? Mimi nitamfikia.
Acha mpigie tusikie.
Shike.
Shike.
Piga tena. Sa daktari, watu wache kukula malisia yao.
Watu wache kula malizi yao. Watu wanakula malizi yao, lakini nitawafikia hata wakiwa wapi.
Mbona smile? So upige tu simu ama buy credit.
Yeah. Sasa, na nimesikia akisema kwamba nisikuwe na kiburi eti nimepata hizi documents. Nani kwa hii dunia hawezi taka kuringa na mali yake? Nani? Alafu naona hata ufukara ushamuingia na kuringaringa na hiyo bwana yake, bwana Peter sijui bwana nini, na airtime ndio hiyo pia imekuwa ni shida. Lakini wacha anunue, ampigie mzee wake. Mimi saizi sitaki kujitanisha na yeye. Mambo yalishasonga vizuri, niko very good, sina sawa.
Nasikia simu nika inalia.
Hello.
Sasa babe,
Poa sana.
uko wapi?
Niko kwa nyumba tunangojea mwaka kuvuka.
Kuna mambo nimefanyiwa daktari mpaka nikafanywa kuwa mwenda wazimu. Unaweza kuja?
Daktari tena?
Mm.
Huyu daktari anatafutia nini familia yetu lakini?
Mimi sijui, lakini amenifanya kuwa mwenda wazimu.
Sasa uko mwenda wazimu sahi?
Eh.
Uko pande gani sahi nikuje?
We, utampinia tu location.
Nitakupinia location.
Hebu nitumie hiyo location sahi sahi kwa sababu huyu daktari mimi nataka kumuona sasa.
Sawa.
Ai, what kind of a daktari is this now?
Anaongea peke yake huyu. Daktari, inaonekana utaenda saa hii, itabidi upatane na huyo jamaa saa hii.
Acha nikunywe maji kidogo. Tumuongoje. Tuone alete vita, tuone nani mshindi. Sawa sawa Oscar.
Sawa, acha tumgoje tujue nani kusema kati ya daktari na Peter ama aje John.
Ndio hivyo Oscar.
Ndio mzae.
Hivyo kazi ya daktari tunaiamini. So mwanadada hivi akiendelea kusema hivi, akisema oh, shingo upande nini nini, document tumeipata na sioni ikiwa shingo upande, inaonekana ni document yetu ishafika. Yeah.
Sawa daktari, asante sana kwa wenye umeshughulikia hata wakiwa mbali, na tunashukuru. Wacha tungoje huyo Peter.
Acha tuongoje.